Naambia hao viongozi, unajua walikuwa naita mimi mkabila kwa sababu William Ruto alimwambia hawa, huyu Riggy G tumekosana na yeye kwa sababu ya kuongea ukweli, na nyinyi mchunge, akija kuambia watu wenyu ukweli mtapata shida. So nyinyi mumbandike jina ni mkabila, anachukia Wasomali, ndio akiongea asisikizwe. Lakini Wasomali wamejua ukweli, Waborana wamejua ukweli. Riggy G ndio rafiki yao na ni mtu ya kuongea ukweli, na mimi na jamii ya Wasomali na Waborana ni watu ya ukweli. Wacha ukweli sasa usemwe. For how long watu wa Mandera, watu ya Garissa, watu ya Wajir, watu ya Marsabit, watu ya Isiolo wataendelea kuumia na pesa iko ya kufanya kazi? Mimi nilisema juzi, si kusema watoto wa Wajir wasikuje Kiambu, hapana. Nilisema ni makosa watu ya Kiambu wajenge mashule, watu ya Wajir wapatiwe pesa wajenge mashule, wakatae kujenga, wakule hizo pesa, alafu watoto ya Wajir wakuje wasukume ile ya Kiambu. Hiyo nilisema si haki. Sisi ombi letu tungetaka watoto wote wa Kenya wajuane na wapendane. Sisi tungetaka watu ya Mandera wajenge mashule kubwa kama Alliance. Watoto ya Mandera 20 wakuje wasomee hapa Kiambu. Watoto 20 waende wasomee Mandera. Watoto ya Nyeri waende wasomee Wajir. Watoto ya Wajir wakuje Nyeri. Watoto hao wajuane kwa sababu ni wa Kenya. But it is not fair. It is not fair to the rest of the country ya kwamba viongozi wengine Kenya wajenge mashule, watumie zile pesa serikali imetoa wajenge mashule. Wale viongozi wa Northern Kenya hizo pesa wakule, waibe, watumie, wakose kujenga chochote, alafu wao watoto wakuje wasukume hao. It is very unfair to those children. Na mimi niambie watu wetu wa Wajir and Garissa and Marsabit the truth. Hao viongozi wanakosea nyinyi, kwa sababu kama kuna watoto werevu ni hao kutoka Somali, so, the Somali children. Hao watoto tukisoma na hawa high school walikuwa wanakuja na marks iko chini kwa sababu ya ile condition iko huko, hakuna facilities, so wanakuja na marks iko chini. Hao watoto walikuwa wanahangaika tu the first one year wakiwa form 1. Wakifika form 2 wana catch up na kupita sisi. Hapa University of Nairobi watoto kutoka ya Somali ndio walikuwa wanashinda sisi wakiwa number 1 kwa class. Hao watoto ni vile tu wamekosa facilities nzuri wasome. Na mimi naambia hao viongozi, mnasema nyinyi ni Waislamu, mnasoma Quran, mbona mnadhulumu watoto wenu? Wale watoto mumezaa, watoto ya dada yenu, mnawadhulumu kwa nini? Mbona mnanyima hii watoto nafasi ya kusoma kama watoto wengine wa Kenya? Pesa mumechukua, mko nazo. Mbona hizi pesa mnaenda kujenga maflat, mnaenda kujenga malls kuliko kujengea watoto wenu? Na hao watoto ni watoto wenu, na nyinyi mnasema ni Waislamu, ati mnafuata Quran. Mimi nimejaribu kuuliza Quran inasema nini? Inasema haitaki dhuluma. Kwa nini mnadhulumu watoto wenu? Wa wale wazazi wenu wamechagua nyinyi, mnawadhulumu, mnawanyima haki yao kama watoto wa Kenya. Na pesa mumechukua kwa serikali, pesa mumechukua ya CDF. Kwa nini Mungu hawezi gusa nyinyi mkuwe na huruma? Mhurumie hii watoto, muwajengee madarasa nzuri, muweke stima, muweke choo, muweke maji. Mbona mnawacha akina mama wanahangaika? Hamwezi tafutia hao maji, wawache kuhangaika kutembea kilomita na kilomita kutafuta maji. Mbona mnawacha akina mama wakufe wakikosa hospitali ya kwenda kujifungua watoto? Na muko na pesa, kwani nyinyi wanyama? Nyinyi pia ni binadamu, na mnasema nyinyi Waislamu, ati mnafuata Quran. Quran inasema usidhulumu binadamu mwenzako. Mbona mnadhulumu hawa wamama wa kwenda kujifungua? Wanapata matatizo, wanakufa, watoto wanakufa, na pesa muko nazo, mumetajirika, muko na manyumba Dubai, muko na manyumba Cape Town, muko na manyumba Durban, Lavington ni yenu, South Sea ni yenu, Eastleigh ni yenu. Hizi klabu zote tulikuwa tunaenda kufanya gym mmejaa huko. Nyinyi ndio wenye kusema kila kitu Kenya, ni vile mumetajirika, lakini nyumbani ni umaskini tupu.
Iko haja gani wewe utajirike useme uko na flat, unajenga nyumba 120 flats pale hapa Nairobi Parklands, unajenga 120 worth 2.4 billion, yet akina mama nyumbani wanachota maji chafu kwa chini, wakikunywa wanakuwa wagonjwa. Wewe utajivunia nini kujiita wewe ni kiongozi? Wewe ni kiongozi wa saa ngapi? Kwani hamuna huruma? Why do you divert public funds ile mumepewa na serikali ambaye sisi tumetoa kodi, ikiwemo watu ya Garissa na watu ya Wajir, watu ya Mandera, Marsabit, Isiolo pia wametoa kodi. Kwa nini mnawanyima haki yao? Na hiyo ndio shida yangu mimi niko nayo kubwa sana, na mimi nimeamua liwe liwalo, nitakuwa mtetezi wa watu ya Northern Kenya kwa sababu mimi nimewahurumia. Huyu William Ruto hawezi watetea, yeye hawezi kosana na hii wajumbe, anataka wamsaidie arudi, hawezi ongea. Huyu Duale ndio anawanyanyasa, hao magavana wanawanyanyasa, hao wabunge wanawanyanyasa, MCAs wanakaa hapa Nairobi. Nimesikia gavana wa Wajir amesema kesho nikiongea wataita mkutano kunijibu. Mimi nataka wakinijibu waseme wapi shule mumejenga, kwa nini Wajir hakuna stima, kwa nini akina mama hawana maji, kwa nini hakuna hospitali, kwa nini hakuna barabara. Hiyo ndio nataka muende mnijibu. Mseme Riggy G anadanganyana, Riggy G anasema Wajir hakuna shule. Tajeni zile shule mmejenga. Shule naitwa Gabatura High School ilikuwa shule ya kifahari, shule national school ilijulikana, imekufa. Kwa nini? Iko mjumbe hapo, ako na CDF, iko governor hapo. Why is that school dead? What happened to Garissa High School, Northeastern Girls? What happened to Isiolo Girls? What happened? What happened to Wajir High? These were good schools. Kwa nini hatuweki pesa kwa hizo shule? Tuweke maji ya kutosha, tuweke stima, tuweke mabawa, tuweke laboratory, tuweke library, hata hiyo watoto tuwawekee swimming pool kwa sababu ya ile hali ya joto, wafurahie kama watoto wengine. Why can't we do that? Sasa kazi yenu Riggy G ni mkabila. Sasa nikuulize ndugu yangu, hii wabunge waliita press conference juzi kunijibu mimi, nilishangaa sana. Ni mimi wanajibu wakiniita mkabila. Hawakuongea mambo ya njaa na kiangazi ambayo iko katika mashariki, katika kaskazini. As we speak, season 3 they are failed. Pale iko tabu. 2.1 million Kenyans can die. Hawana chakula, hawana maji. Hii wabunge hawaongei, magavana hawaongei, wanaongea.